Hii ni changamoto imetajwa hapa, wazazi kutokujali umuhimu wa shule kwa watoto na vijana. Niwaombe na niwasisitize sana. Safari hii Mheshimiwa Rais amejenga shule nyingi sana, lakini bado taasisi za dini na taasisi zingine zinazidi kujenga shule. Wanawajali watoto na wanatamani watoto wote waende shule. Kwa hiyo wazazi ni waombe muhakikishe mnasisitiza watoto wanakwenda shule. Tunategemea baada ya miaka kadhaa, miaka ya mbele, sisi tena ambaye ni wabunge ama ni viongozi hatutakuwa kwenye hizi nafasi. Hao watoto ndio waje wakae kwenye hizo nafasi. Sasa tusipowapeleka shule, tutakuwa tunatengeneza kizazi ambacho pengine baadaye kisiweze kuwa tija katika jamii. Niwaombe muwasisitize watoto wenu, na mtoto mchape kiboko ili awahi shuleni, awe namba, ndio nidhamu yenyewe, ajifunze akiwa bado mdogo, ili baadaye awe kiongozi bora, awe mtu bora, awe mjasiriamali mzuri na awe tajiri wa kesho, kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwa kuhimiza watoto kwenda shule, tunajenga kizazi cha baadaye ambacho ni bora zaidi. Na hivi sasa hivi na taarifa, nilikuwa na ziara, nimeshuhudia shule zimefunguliwa. Unakuta shule moja, unakuta kuna watoto zaidi ya 50 hawajaripoti mpaka leo. Sasa wazazi, kama tunakaa na watoto wetu, hatuwatumi waende shule, hatuwafukuzi nyumbani, tunalea hawa watoto nyumbani bila kupata maarifa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya faida ya nani? Mtoto ukimwacha hivyo inakuwa mzigo kesho na kesho kutwa kwake yeye, katika jamii na kwako wewe mzazi. Kwa hiyo ni wasihi tuhakikishe watoto wetu tunawatuma, tunawapeleka shule, ikishindikana tuwasindikize hata kwa viboko. Na mwenyekiti uko hapa, mimi nikuombe sana katika kata hii ama kijiji changu isitokee hata mtoto mmoja asiripoti shule. Lakini bado kuna shule nyingi, taasisi mbalimbali zinajaribu kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Kama mtu anaona shule zingine ziko mbali, pengine ni umbali mrefu, bado kuna shule zingine ambazo ziko mazingira ya karibu. Lakini sio hivyo tu, bado kanisa linazidi kutoa misaada mbalimbali. Nimeona hapa kuna misaada ya uniform, madaftari, kalamu. Sasa kama kuna upendo wa namna hii, mimi naomba wazazi tutumie fursa hii ya kuhakikisha watoto wetu tunawatuma shule. Kama hawaendi hizo shule zenye umbali mrefu, tafute shule ambazo kwetu ni rahisi, ili waweze kupata haki yao ya msingi ya masomo, haki yao msingi ya kwenda shule, haki yao ya msingi ya kujielimisha kama maandiko yalivyokuwa yakisema. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini watoto na vijana kuacha masomo, hawa watoto wanaachaje masomo? Tunakaa nao, tunaishi nao, wanaachaje masomo? Wanaachaje shule? Jamii nzima, wazazi mlioko hapa, ni waombe mwe chachu ya kuhakikisha hawa vijana na hawa watoto wetu hawaachi masomo, wasome mpaka mwisho wamalize. Uzuri maandiko yanasema kwamba mtafute elimu hata huko mbali. Shehe wangu atanisaidia, hata huko China huko mbali, mtafute nini? Mtafute elimu, mtafute maarifa. Kwa hiyo watoto wetu tuwasisitize waende shule.